Safari ya ukuaji wa nywele haihitaji vitu vifuatavyo. Najua wengi tunahangaika sana kutunza nywele zetu zikue, zirefuke, zing'ae, ziwe nyeusi, lakini kama unafanya vitu vifuatavyo basi unazingua na mwisho wa siku nywele zako hazitakuwa kabisa. So ni vitu gani hivyo? Hello, mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama we ni mgeni katika chaneli hii, kwa majina naitwa Grace Bimz. Chaneli hii inahusika na urembo asilia kuanzia ngozi yetu na nywele zetu pia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara, na kama wewe ni mwenyeji karibu tena. Leo nimekuja na somo ambalo nimeona kwamba wengi sana linawasumbua. Sawa eh? Na nimeamua nilete suluhisho ambalo litakupa mabadiliko katika safari nzima ya ukuaji wa nywele zako. Karibu sana. Okay, unapokuwa unafuga nywele zako, unajua wengi mnakuwa na matumaini makubwa. Kwa mfano, labda umeona fulani ana nywele ndefu na wewe pia unatamani. Unatamani labda baada ya miezi miwili ubane, nywele zifike mgongoni, nywele ziwe za namna fulani. Kwa hiyo unajikuta una matumaini makubwa, lakini sasa kuna namna ya kufikisha lengo lako ambalo umeliweka kuhusu nywele zako. Endapo ukienda tu mradi mradi, utajikuta unatumia nguvu nyingi na hupati matokeo zaidi. Kwa hiyo kama wewe unapenda nywele zako ziweze kukua, zijae, ziwe ndefu kama zangu. Guys, nywele zangu ni ndefu. Unaona hii video iliyopita ilikuwa imezaishia ni ndefu, lakini nikisuka twist zina shrink. Ndo aina ya nywele zangu na watu wote wenye kipipili wa nywele kama za hivi, sawa eh? Kwa hiyo acha vitu vifuatavyo endapo unatamani nywele zako zikuwe ndefu, na zitakuwa kweli kweli endapo utaacha hivi vitu. Sawa eh? Ni vitu gani hivyo? Tuanze kimoja baada ya kingine. Kitu cha kwanza kabisa, jua kwamba nywele haikui kwa mafuta pekee. Sawa eh? Kwa hiyo acha kudantia kila mafuta kwa sababu yatakumalizia hela zako na matokeo hautoyapata. Ukiona mafuta haya, ukisikia mtu fulani nywele zake zimekuwa mafuta haya unanunua. Ukisikia mafuta yale unanunua. Ukisikia mafuta yale unanunua. Yale pale unanunua. Hapana, hakuna nywele ambayo inakuwa kwa mafuta pekee, hakuna, haipo. Sawa eh? Mafuta yanarahisisha tu kwa ajili ya nywele zako endapo utapata mafuta sahihi, lakini sio kwamba eti kupaka mafuta tu tayari usiku mmoja au mwezi nywele zimejaa. Sio muujiza wa namna hiyo. Sawa eh? Cha msingi jua nywele yako inahitaji mafuta gani, inahitaji bidhaa gani na kitu gani, na ukae ukijua kwamba nywele inahitaji unyevu ili ikue. Sawa eh? Mafuta ni sehemu ya unyevu, lakini unyevu una vitu kama vinne au vitano. Unyevu una maji, unyevu una leave in condition, una mafuta na shea butter. Vitu hivyo vinne ndivyo unyevu wa kwenye nywele zako. Lakini sasa sio unapaka mafuta hayo, unapaka mafuta hapana. Unatakiwa ujue nywele zako zinahitaji unyevu. Ndipo utafute bidhaa bora tu kwa ajili ya unyevu. Baada ya hapo zingatia sasa kutunza nywele zako vizuri, matokeo utayapata. Kwa hiyo acha kudantia kila mafuta unayoyaona kwa sababu utamaliza hela zako na matokeo unaweza usiyapate. Kitu cha pili, kama unatamani nywele zako zikue haraka, acha haraka. Guys, wale ambao wanafuatilia channel yangu, nadhani mmeona nywele zangu zilivyokuwa. Tangu miaka hiyo napambana nazo, napambana nazo kwa sisi ambao tuna asili ya nywele mpaka sasa hivi nywele zangu zimekuwa hivyo kama mnavyoona hapo kwenye video. Jamani, acha haraka. Sawa eh? Ukishakuwa na haraka ndio utapanic. Ukishakuwa na haraka ndio utamani upake hiki zikue leo, upake hiki zikue. Hapana, nywele ni uvumilivu. Ujue aina ya nywele zako. Hakikisha unapima aina ya nywele yako. Ukishajua aina ya nywele zako, pata bidhaa za unyevu, pata steaming na protini, fuata ratiba maalum ya nywele, zitakuwa. Lakini uwezo kukuza nywele siku moja tu, hapana. Labda uwe na asili ya nywele. Kuna watu ambao wana asili ya nywele na ndio hawa ambao tunauza mafuta mtandaoni sasa kwamba okay, paka nywele mafuta yako asili. Lakini ukweli ni kwamba hiyo kitu haipo. Sawa eh? Labda kama una asili ya nywele. Kama huna asili ya nywele, hata upake mafuta gani, unatakiwa uzingatie vitu vyote vya muhimu ili nywele zako ziweze kukua. Kwa hiyo kuwa mvumilivu, jipe hata miaka 3 basi ya matunzo ya nywele ya ukweli ukweli. Baada ya hapo matokeo utayaona. Kuliko ni kuruka ruka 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 ruka, mwisho wa siku unanyoa, unaanza tena, unanyoa, unaanza tena. Hapana, usiwe na papara. Sawa mpendwa. Kitu kingine, my dear, najua hichi hapa ni kigumu kuacha, lakini sijui kama unatamani kuwa na nywele nzuri, jitahidi uache. Acha kutumia vifaa vya moto. Kama unatamani kuwa na nywele ndefu zenye afya ambazo zimejaa kama zangu unazoziona hapo, achana hizi ambazo zimetwist jana zimeshrink. Guys, acha kutumia blow dryer. Unapo blow dry nywele Unaua protini kwenye nywele zako. Hatimaye ndo nywele zinakuwa nyepesi. Hatimaye nywele zinaanza kunyofoka. Hatimaye nywele zinabadilika texture. Hatimaye nywele zako zinadumaa. Vifaa vya moto sio vizuri sana. Na ndio maana nishawaambia hata kuoshea maji ya moto sana kwenye nywele sio vizuri, sawa eh? Oshea maji ya moto endapo tu nywele zako zina mafuta, mgandiano wa jasho, yani zimeganda, uchafu mwingi, ili uweze kulainisha ule uchafu wote utoke. Imagine nywele zako sio chafu sana, alafu unaoshea maji ya moto. Je, ule moto unaenda kulainisha nini? Ule moto pia unaenda kuua protini kwenye nywele zako, sawa eh? Lakini kama nywele ni chafu sana, tumia maji ya moto. Kwa hiyo guys, acha vifaa vya moto. Nywele zako zitakushukuru. Unapokuwa zipo dry, protini inaendelea kubaki kwenye nywele, zinaendelea kuwa ndefu vile vile, zinaendelea kujaa vile vile, hazinyofoki wala hazikatiki. Naamini basi this time utaacha kutumia vifaa vya moto. Jipe basi hata mwaka mmoja tu kwa majaribio tuone. Kitu kingine mpendwa, acha kusuka mitindo ambayo sio rafiki kwa ukuaji wa nywele zako. Najua wengi tunapenda kupendeza. Ni kweli unapenda kusuka rasta za hivi na trace whatever, selfie za namna gani za namna gani, lakini matokeo yake tunaonaga ukisuka na trace ukifumua nywele zimenyonyoka, ukisuka selfie ukitoa nywele zimenyonyoka. Guys, acha mara moja kama unapenda nywele zako. Lakini hapa naongea na wale ambao wanatamani kufuga nywele zao. Imagine nywele imekombatiwa na rasta kwa mwezi mzima. Hiyo ndio nywele. Rasta imesukiwa hapa mwezi mzima na nusu, upo nayo tu, upo nayo, upo nayo, upo nayo, upo nayo. Nywele haipumui, nywele haipati moisture, nywele haipati nini. Siku unatoa hiyo rasta, nywele imedhoofika. Hatimaye zitakatika mpaka zitaenjoy. Ni kama tu wewe mwili wako, imagine sasa ufungwe kamba, ni ufungwe kamba, Ufungwe kamba alafu ukae na hiyo kamba mwezi mzima, mwezi na nusu. Yaani kusaidia sana labda kumwagia tu maji ndo mafuta kwenye nywele, labda mafuta kidogo. Siku nafunguliwa ile kamba, haujakula vizuri, hujafanya nini? Ndugu yangu utakuwa dhaifu kweli kweli. Ndo kama nywele inavyokuwa. Kwa hiyo tujitahidi tusuke misuko ambayo haivuti nywele, ambayo haikazi nywele, ili tuipe uhuru nywele yetu endelee kukua vizuri. Kitu cha mwisho kabisa, acha kuweka steaming ambazo hauzifahamu au hujui kama zinaendana na nywele yako au haziendani. Jamani, steaming zinaharibu nywele au protini zinaharibu nywele endapo hujui kama inaendana na nywele yako au haiendani. Imagine umepima nywele yako labda ni low porosity. Low porosity haihitaji protein treatment nyingi. Protein treatment ni zile steaming za protini. Kwa mfano steaming za yai na vitu vya protini vyote. Imagine sasa wewe tu unaenda dukani, naomba steaming ya yai. Unakuja unaweka kwenye nywele ya low porosity. Kila siku ukienda saluni unaweka steaming ya low porosity, ya protini, ya protini, ya protini. Hatimaye nywele zako ni zitakatika, zitakuwa nyekundu, ni zitaharibika vibaya mno. Au wewe nywele zako labda ni high porosity inazama mpaka chini. Nywele ya high porosity inahitaji protini nyingi kwa sababu imepoteza protini nyingi. Si ndio eh? Kwa hiyo nywele hiyo unatakiwa utumie protein treatment, steaming za yai, steaming za tui la nazi, steaming za nini, za protini zote uweke. Lakini wewe sasa unaweka steaming za kawaida. Unategemea nywele zako zitakuwa? Sahau. Kwa hiyo usinunue steaming ovyo. Hakikisha unajua aina ya nywele yako, ndipo ununue steaming ambayo inaendana na nywele yako. Bila sivyo unaweza kuwa unapaka mafuta kila sampuli lakini nywele zinaharibika, kumbe steaming ambayo umetumia inaharibu nywele zako. Sawa mpendwa? So, mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Naamini kama wewe unapenda nywele zako, basi utayaacha yote haya ambayo nimeyasema. Sawa eh? Usifanye mapuuza jamani. Natamani na nyinyi mna nywele ndefu, kama zangu. Usizione hivi, ndo hizo hapo. Kwa hiyo kufikia malengo hayo haichukui tu siku moja wala siku miwili, ni zoezi la muda mrefu. Kuna kukata tamaa, lakini kuna kuendelea. Endapo tu ukiacha hayo mambo yote ambayo nimeyasema hapo nyuma, matokeo utayapata. Kwa hiyo kama umependa video hii, naomba ulike, naomba ushare kwa marafiki zako waweze kujifunza, naomba usubscribe. Na kwa wale ambao mnahitaji bidhaa bora za nywele, bidhaa za asili kabisa, natural 100%, wasiliana nasi kwa namba za simu ambazo zinapita hapo, tuweze kukupatia bidhaa hizo, uanze safari yako ukiwa imara. Bye, mpaka siku nyingine.